Baada ya kupokea vipigo mfululizo na kukimbiwa na kocha Mbwana Makata na msaidizi wake Renatus Shija muda mfupi kabla ya mchezo wake dhidi ya Simba, klabu ya soka ya Alliance jijini Mwanza inatarajia kutangaza benchi jipya la ufundi hivi karibuni, ikiwa ni mkakati wake wa kujiweka sawa na msimu huu wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Innocent Alois na taarifa ya kina kutoka huko Mwanza.
Akiongea na wanahabari jijini Mwanza, Nyaitati Staphano, makamu mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa klabu ya Alliance, amesema hatua ya kocha Mbwana Makata na msaidizi wake Renatus Shija kutoroka katika wakati ambao klabu inahitaji matokeo mazuri si cha kiungwana na kinarudisha nyuma maendeleo ya soka nchini.
Mechi ya juzi ambayo tulicheza na Simba, utaona kwamba benchi la ufundi alikuwepo uwanjani na hilo liliweza kuleta sintofahamu kwa wadau na kuweza kuuliza wengi kutaka kujua nilikuwa kwaje na mpaka benchi likuweza kuwepo uwanjani. Lakini katika kufuatilia tukagundua kwamba tayari benchi la ufundi lilikuwa limeshafanya maandalizi ya kuondoka kwenye klabu hata kabla ya mechi ya Simba. Na hili lilijidhihirisha pale ambapo tulifika, ambapo benchi la ufundi lilikuwa linakaa kwa maana ya kocha Mkumbwa na Makata pamoja na Renatus Shija, ambao kimsingi tukagundua kwamba tayari hamna kitu chochote ambacho kipo ndani ya nyumba ambao walikuwa nakaa. Kwa sisi kama management tukajiridhisha kwamba tayari walikuwa na maandalizi ya kutoka kwenye klabu.
Kisha akatumia nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki huku akiahidi kutumia fursa ya dirisha dogo kufanya marekebisho ya kikosi yaliyoigharimu klabu katika wakati wote wa msimu.
Kwanza tunaomba radhi washabiki wetu wa timu yetu ya Alliance kwa matokeo ambayo tumekuwa tumeyapata mpaka sasa. Kwenye performance ya timu iko vizuri na kuna madhaifu ambayo yamekuwa yanajitokeza ambayo sisi kama management pamoja na wadau wote tumeshayaona na tayari tunaelekea kuyafanyia marekebisho, hasa katika dirisha dogo ambalo tunategemea kuhakikisha kwamba tunajaza nafasi ambazo tumeshagundua zina madhaifu.
Aidha, katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongela amewataka wasanii kutumia nafasi walizonazo katika jamii kutangaza vivutio vya kitalii katika maeneo yao ili kukuza uchumi wa taifa.
Sanaa ya Tanzania bado imekuwa na heshima sana, kwa sababu hata wasanii wetu wanakwenda sana na tamaduni zetu. Haijafika mahali ukaona kabisa kwenye matamasha haya kuna tishio kwamba utamaduni hapa unatishiwa au mila zetu.
Kwa hiyo sisi ndio Watanzania kuambia Watanzania kwamba they have to come and see our attractions. Kwa hiyo tunawategemea sana wasanii, mtusaidie.
Utalii upo ndani ya kazi yangu, kwa hiyo ni kitu kizuri na tunazidi kuwaonyesha watu fursa zilizokuwepo katika mkoa husika.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.